Haya ambayo yanakuja ndio ambao yakikufungua kisiwa cha Pemba. Leo baada ya kuwa sisi tupokelewe kule ambako tunakwenda chuoni, sisi wa Pemba sasa tutawapokea ambao wanataka kuja kujiunga na chuo hapa Pemba. Bahati nzuri sana mimi nina reference nzuri ya hichi chuo. Watoto wetu wengi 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 wanapendelea sana kuomba kwenye kile chuo cha DMI Dar es Salaam, na wanafunzi ambao pale tunawapokea ni kuona kuna jambo jema Pemba sasa linakuja. Aloko Unguja atasema mimi siendi Dar es Salaam na kwenda kusoma Pemba, mtoto wangu miwacha nimpeleke Pemba, kwa sababu Pemba maeneo ya Pujini, maeneo ya Chake Chake, na ndugu yangu mtoto wangu akitoka chuo atakwenda kubaki mpaka atakwenda kumaliza kozi yake. Kwa hiyo hili jambo ni jema kwetu sisi sote, maana sio mimi tu, lakini sote kwa ujumla kama raia. Sasa jambo hili wazee wangu kwa chuo akaona niende na mimi Pemba kwanza nikaone ile eneo ambalo serikali wametupatia, akalione. Tumekwenda site, tumeikagua, wataalamu wetu hawa walishafanya kazi, wametuonesha ile michoro ya lile eneo ambalo limechukuliwa na serikali ama tumepewa na serikali.
Ambao tulikuwa na nafasi ile pale tukaiachia, lakini pia na watu wengine ambao Watanzania wengine, Wapemba wengine walioko katika ardhi hii na hata kwingineko pia. Moja tu ambacho ninapenda kukisema hapa, taratibu zote nimeonyeshwa kwamba zimekamilika, na mimi kama kuna kitu kilinichelewesha nilikuwa nazitafuta hizo fedha serikalini. Kwa hiyo sasa fedha ile imepatikana. Niwaombe sote viongozi tuliopo pamoja na wananchi tuliotoa maeneo yetu tushirikiane kwa karibu. Tukishakamilisha tu leo, nadhani wote tunaweza tukawa tumekamilisha kwa sehemu, ili mimi natamani, matamanio yangu juma hili lisipite, tuwe tumeshafikia hatua ya kukubaliana na kutia saini mikataba. Ndani ya siku 3 baada ya kutia saini hela itakuwa imeshaingia, ninaamini hivyo.
Ili chuo hichi kiweze kufanya kazi vizuri, lazima kiwe na mwelekeo wa bahari. Kwa hivyo tuliacha barabara baina ya eneo hili la wenzetu wa Majongoo, tukaacha barabara tukaanza kupima eneo la kwao.